Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, story ambayo ina make headline kwa sasa kunako mitandao, story ambayo inahusiana na nyota ambaye aliwahi kukipiga kunako klabu ya Young Africans kwa mafanikio makubwa. Hapa namzungumzia Amissi Tambwe, ambapo kwa siku ya leo na kusogezea taarifa ambayo inahusiana na nyota huyo ambaye aliwahi kukipiga kunako klabu ya Young Africans, taarifa ikieleza kwamba sababu ya Yanga kufungiwa na FIFA hii hapa. Sasa niweze kukukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba klabu ya Young Africans kwa upande wao imeweza kufungiwa na FIFA kutokufanya usajili kwa miaka mitatu kutokana na madai ya kutoweza kumlipa fedha za usajili pamoja na mshahara. Hapa namzungumzia mchezaji wao wa zamani Amissi Tambwe. Kawaida FIFA hutoa adhabu kama hiyo kwa timu zilizo za haki na hasa swala zima la malipo. Habari za uhakika kabisa kutoka pale Zurich nchini Uswizi zinaeleza kuwa Yanga ilipewa siku 45 kuweza kumlipa mshambuliaji wake wa zamani Amissi Tambwe fedha anazo wadai, na muda huo ulishapita bila nyota huyo kuweza kulipwa fedha hizo ambazo FIFA waliitaka klabu ya Young Africans waweze kuzilipa, ambapo kwa upande wa FIFA waliweza kuwapa Yanga siku 45, lakini unaambiwa kwamba klabu ya Young Africans bado hawajatii agizo hilo la kuweza kumlipa nyota huyo Amissi Tambwe fedha ambazo anaidai klabu hiyo ya Yanga Sport Club, ambapo timu hiyo inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na Yanga bado hawajalipa hata senti kwa Amissi Tambwe ambaye anadai timu hiyo zaidi ya shilingi milioni 43.7, na FIFA imewataka Yanga kuweza kuongeza 5% ikiwa kama ya usumbufu kwa mchezaji huyo. Imeelezwa kuwa Amissi Tambwe anadai fedha hizo zikiwa ni za mshahara ya miezi miwili pamoja na kiasi kidogo ambacho hawakumlipa katika fedha yake ya usajili. Sasa ni sisi kusubiri na kuona kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans watachukua maamuzi gani katika harakati za kuhakikisha wanalipa fedha hizo za Amissi Tambwe ili kuweza kukwepa rungu hilo la FIFA, ambapo kwa upande wao wasipotimiza jukumu hilo ambalo waliloweza kupewa na FIFA, basi tutaona klabu ya Young Africans inafungiwa kuhusika katika mambo ya usajili kwa miaka mitatu mfululizo. Ni kama kuwa aufahamu, Amissi Tambwe alikuwa anaidai Yanga Sport Club milioni 41 kwenye usajili wake kabla hajaondoka kwenye klabu hiyo, na baada ya Tambwe kuondoka alienda kuishtaki klabu ya Young Africans wenyewe wakiita Yanga Sport Club, ambapo alipeleka malalamiko yake kwa FIFA na FIFA waliweza kuamuru Yanga Sport Club kumlipa Amissi Tambwe milioni 44. Mwisho wa siku Yanga walishindwa kumlipa Tambwe na sasa FIFA wameifungia Yanga kuweza kufanya usajili wowote kwa miaka mitatu, jambo ambalo limeweza kuzua taharuki kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kutokana na taarifa hiyo ambayo kwa sasa hivi imeweza kumake headline kupitia mitandao tofauti tofauti za kijamii. Nikizungumzia mitandao tofauti tofauti hapa nazungumzia mitandao kama Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau WhatsApp, ambapo story hii ya Amissi Tambwe imeweza kugusa vichwa vya mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans kuhusiana na taarifa hiyo waliopata kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Na kama itakuwa ndo hivyo Yanga kuweza kufungiwa miaka mitatu kutokusajili, basi itakuwa imeleta Madhara makubwa kwa klabu hiyo ya Yanga Sport Club kutokana na watashindwa kuweza kusajili nyota wapya kunako kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Tukisalia kunako kikosi hicho cha Young Africans, baada ya kufunga usajili wao kwa kishindo kwa kumshusha mshambuliaji hatari wa timu ya taifa ya Burundi, hapa anamzungumzia yule kijana Fiston Abdul Razaki. Uongozi wa klabu ya Yanga umesema kwamba hesabu zote zimekamilika na kilichosalia ni vita ya kuhakikisha wanatoa ubingwa msimu huu. Fiston aliyetua rasmi siku ya Ijumaa iliyopita akitokea nchini Burundi na kupelekwa moja kwa moja kujiunga na kambi ya timu hiyo, anakamilisha idadi ya wachezaji watatu waliosajiliwa na Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambapo wachezaji wengine wa Yanga waliosajiliwa ni beki kutokea pale maeneo ya Mtibwa Sugar, hapa namzungumzia yule kijana Dickson Job, Saido Ntibazonkiza, nyota ambaye alikuja na kuweza kupenya moja kwa moja kunako kikosi cha Young Africans kilichopo chini ya Mrundi mwenzake, hapa namzungumzia kocha au mwalimu wa timu hiyo Cedric Kaze, ambapo hadi sasa hivi ameshaweza kuitumikia Yanga kunako michezo mitatu ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku Yanga pia ikiweza kuongeza nguvu kwenye benchi lake la ufundi kwa kumwajiri kocha msaidizi Nizar Khalfani na kocha wa viungo raia wa Ghana Edem Mortosi. Na akizungumzia mipango yao katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na mjumbe wa kamati ya usajili Engineer Hersi Said aliweza kufunguka na kusema ya kwamba tumekamilisha kwa kiasi kikubwa mipango tuliyokuwa nayo kabla ya kuanza kwa msimu huu, ambapo shabaha yetu kubwa ilikuwa ipo katika maeneo matatu ya utawala bora, idara ya ufundi iliyodhabiti na wachezaji wa kiwango cha juu. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba kazi hiyo tumeikamilisha kupitia usajili bora wa wachezaji na kuajiri makocha wenye viwango, na wakati huu tumebaki na lengo moja tu la kuhakikisha tunaibuka mabingwa msimu huu. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said akieleza malengo ya timu hiyo kwa sasa hivi ni kuhakikisha wanatoa ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo kwa hivi hadi hivi sasa timu hiyo imeshaweza kucheza michezo takribani 18 na ikiwa ndo timu pekee kwa upande wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambapo imecheza michezo 18 bila kupoteza hata mchezo hata mmoja hadi hivi sasa, na timu hiyo inaongoza ligi wakiwa na pointi 44 kibindoni. Nafasi ya pili inashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku nafasi ya tatu akisimama Azam FC. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.